Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumesikia katika masomo yetu, hasa somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo akitualika kuwa watu wenye upendo kwa adui zetu. Anasema wapendeni adui zenu. Maneno machache kama vile marahisi sana kuyatekeleza, lakini ni magumu kweli kweli. Wapendeni adui zenu. Tunachokiona katika masomo yote matatu kinatuwekea bayana tofauti iliyopo kati ya pande mbili. Katika somo la kwanza kwa mfano, tunaweza tukalitazama katika pande hizo mbili. Upande wa kwanza tunaye Sauli na upande mwingine tunaye Daudi. Hawa watu wana tofauti zao mbalimbali. Na tofauti ni kubwa. Gap iliyopo kati yao ni kubwa. Sauli mtu mkubwa, unaweza kutaja sifa zake nyingi. Alishakuwa mfalme mwenye uzoefu wa mambo mengi. Ameshapigana hata kama mfalme, ameliongoza taifa lake kupigana na maadui zao, na anajua vizuri kabisa kwamba unachukua jeshi kubwa, unachukua jeshi la watu uliowachagua kwa umakini unapoenda kushindana na maadui, labda taifa jingine kubwa lenye uzoefu wa kupigana vita na mambo kadha wa kadha. Na tunaye Daudi, kijana mdogo, ni mgeni katika mambo mengi, bado mpya kabisa, haelewi mambo mengi yanaendaje. Amepakwa mafuta ndiyo kuwa mfalme, lakini bado hajaianza hiyo kazi. Kwa hiyo mambo mengi kama hayo yanatuwekea tofauti zilizobayana kabisa kati ya watu hao wawili. Lakini kikubwa, tofauti inayoonyeshwa kati ya Sauli na Daudi ni kwamba huyu aliye mkubwa mwenye uzoefu, ambaye alipaswa kuwa basi mfano, alipaswa kutazamwa kama ambavyo ningesema katika lugha huko mtaani, angepaswa kuonekana kama amewini, ndiye aliyefeli. Na huyu Daudi mdogo asiye na uzoefu, mpya, mgeni katika mambo mengi, ambaye ndio alipaswa kuonekana kama amefeli, huyu ndio amewini. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweza kuangalia hilo katika ishara mbalimbali zinazoonyeshwa, lakini pengine moja hii hapa kubwa kabisa ambayo tumesema Sauli kama mfalme, mtu mzima hata kiumri, anatazama kuwa anapaswa kuwa mwenye hekima, lakini mfalme ambaye anajua namna ya kwenda vitani, namna ya kuchagua jeshi vizuri na kwenda vitani, unapoenda kushindana na maadui, labda ni mataifa ya kigeni au mataifa ya majirani. Kama nilivyosema, anajua anapaswa kuchagua jeshi kubwa la watu wa kutosha, lakini wenye uzoefu anapoenda kushindana na wanajeshi wengine. Lakini hapa amechukua watu 3,000, tena waliochaguliwa vizuri, maana wana ustadi. Anaenda kutafuta ka kijana kamoja kanaitwa Daudi. Askari 3,000 waliochaguliwa kwa ustadi kwa ajili ya kwenda kutafuta ka kijana kadogo kanakoitwa Daudi. Hii ishara ya mtu aliyefeli, na ni aibu kubwa kwamba kiongozi mkubwa hivi wa nchi ana uwezo wa kupoteza rasilimali nyingi kiasi hicho kwa jambo lisilokuwa na maana. Peleka askari 3,000 kumtafuta Daudi, haya ni matumizi mabaya ya rasilimali za nchi, kwa sababu askari lazima wasafiri, lazima wale, wanywe, utawalipa. Yote haya unatafuta nini? Unamtafuta Daudi. Unajua ni jambo ambalo hata ukisimulia watu watakucheka. Eti ulitoka na askari 3,000, ndiyo. Ah, mlikuwa mnapigana na taifa gani? Ah, nilikuwa namtafuta Daudi. Aibu kabisa. Msifu Yesu Kristo. Yaani mambo ambayo huwezi hata kusimulia mbele ya watu wenye akili zao. Aibu sana. Na tunamwona Daudi upande wa pili ambaye ametoka na jamaa zake wawili tu, wanaenda zao.
Watu watatu dhidi ya watu 3,000 na. Lakini hii inatudhihirishia kitu kimoja, hiyo hiyo tabia ya mtu mwovu na tabia ya mtu mwema, tabia ya mtu aliye, tabia ya mshindi. Tabia ya mtu mwovu ni hiyo, hawaogopi wala hana shida, atapoteza kila kitu kwa ajili ya kutafuta mambo yasiyo na maana. Ataharibu na kuvuruga rasilimali nyingi sana kwa ajili ya jambo lisilokuwa na maana, ili tu kuendekeza uovu wake, ili kutekeleza uovu wake. Yuko tayari kuharibu kila kitu, hata kupoteza nchi nzima, ili kufanikisha uovu wake. Tabia ya mtu mwovu. Lakini tabia ya mtu mwema upande wa pili, ambako tunamuona Daudi, hahitaji kuharibu rasilimali kiasi hicho. Yeye yuko na watu wake wawili wanaomsindikiza basi. Lakini kikubwa, kwa sababu ni mtu mwema, mtu mwenye haki, mtu mwenye adili, hahitaji kuharibu hivyo rasilimali nyingi, hahitaji hata kuwa na watu wengi. Yuko na Mungu. Msifu Yesu Kristo. Hiyo ndo rasilimali yake tosha. Yeye yupo na Mungu basi. Na kwa sababu hiyo tunaona namna anavyofanikiwa. Na tabia hiyo ya mtu mwovu nimesema inayoonekana katika namna Sauli anavyofanya mambo yake, pengine ndio ambao hata sisi tunakutana nayo katika wale wasiotutakia mema, katika wale tunaowatazama kama maadui zetu, ambao kwa bahati mbaya leo Yesu katika Injili anasema tuwapende, anasema tuwaombee. Ndio hao, kwa sababu tabia ya mtu mwema, tabia ya mtu mshindi ni hii hapa, kama alivyofanya Daudi, kumkuta adui yako amepiga usingizi, na wewe unafanyaje? Unachukua blanketi unamfunika vizuri asipate baridi. Msifu Yesu Kristo. Unamshushia na neti mbu asimng'ate. Tena tunasikia namna ambavyo Daudi amepita hapo na hawa wenzake wawili walikuwa wananyata kabisa. Adui yako usimsumbue, mwache alale usingizi. Msifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, adui yako usimsumbue. Mwache alale usingizi. Walipokuwa wanapita pale walikuwa wananyata kabisa, wasije hata wakagonga chochote kile, sauti ikatoka, watu wakashtuka. Ndio tabia ya mtu mwema. Adui yako utamkuta amepiga usingizi, unamfunika vizuri. Pengine ametupatupa miguu, ametupa shuka, blanketi kule, unamfunika vizuri. Alafu kama kuna neti unashusha neti vizuri, mbu asimsumbue na usimpigie kelele. Amina. Usimpigie. Tabia ya mtu mwema dhidi ya mtu mwovu. Daudi alikuwa na uwezo wote kabisa wa kumtendea huyu Sauli mambo makubwa sana. Na hata kama pengine akili yake peke yake isingetosha, washauri wake wale walioambatana naye, mmoja anamwambia, huyu anaitwa Abishai, anamwambia, mheshimiwa, niruhusu tu, we tamka tu neno. Tamka neno moja tu. Na huyu jamaa sitampiga mara mbili. Moja tu. Na kuhakikishia hata toa hata sauti ukasikia anakufa hapo hapo, yani kama vile hakuwa hai, kama vile alikuwa tayari ameshakufa. Uhitaji wala kurudia uniambie piga tena au mchome na hapa kwenye moyo, mkate shingoni, napiga moja imetoka. Lakini Daudi anamkatalia kwa sababu ni lazima tujitofautishe. Ni lazima tujipambanue, kwa sababu ukimfanyia adui yako vile anavyokufanyia wewe, wewe na yeye ni kitu. Msifu Yesu Kristo. Ukimfanyia adui yako vile anavyokufanyia wewe na yeye ni sawa tu. Una tofauti naye. Wewe ni kama yeye tu. Kwa wala huwezi ukatoka ukaanza kujisifu, au yule ni adui yangu. Wewe na yeye ni kitu kile kile tu. Kwa Daudi atamkumbusha, hapana, lazima sisi tuwe tofauti. Na huu tofauti, ndugu zangu, ndio ambao umesisitizwa katika masomo yetu. Somo la pili pia linatueleza juu ya mtu wa udongo na mtu wa mbinguni. Tofauti imewekwa bayana kabisa. Na sifa na tabia za huyu mtu wa udongo, mtu wa nchi hii ambaye mambo yake ni ya kidunia dunia, tunaiona katika Sauli. Katika Sauli ambaye anafuata namna ya yule Adamu anayeitwa Adamu wa kwanza na Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Tunaona tayari tabia zake zile kwa Daudi, na ambazo ndizo hasa tunahimizwa sisi kama na sisi kweli ni watoto wa Mungu. Tumuige huyo Adamu wa pili, Yesu Kristo, ambaye tunafahamu vizuri kabisa tabia yake, tabia ya mtu mwema. Katika yote aliyofanyiwa hakumrudishia mtu uovu wowote aliyofanyiwa, japo alikuwa na uwezo wote wa kufanya hivyo. Kama tu ilivyokuwa pale kwa Daudi, alikuwa na uwezo wote wa kumfanyia chochote Sauli. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na uwezo, ni Mungu. Hata wakati fulani na yeye kama vile huyu rafiki yake Daudi alivyomwambia Daudi, wakati fulani mitume wa Yesu nao wanamwambia, Mheshimiwa, tuambie tu, tuagize moto ushuke kutoka mbinguni mwamalize mbali sasa hivi, tuwamalize hapa hapa. Yesu anasema hapana, hatuendi hivyo. Hata walipomkamata Yesu, anatoka mmoja wa hao wanafunzi wake na kisu, anafyeka sikio la mmoja wale watumishi wa kuhani mkuu. Yesu anasema rudisha upanga wako alani mwake. Ndugu zangu, huu ndio Ukristo. Nataka kupambanua, kufafanua kwa maneno kadha wa kadha. Huu ndio Ukristo. Ndivyo Kristo anavyotaka tufanye, kujipambanua na kuonyesha tofauti yetu na wale wasio wafuasi wa Kristo, ambaye ametuonyesha mfano yeye mwenyewe kwa namna ambavyo ameishi maisha yake, lakini hata mpaka kifo chake, mijeledi alipigwa, mate walimtemea, hakumrudishia yeyote chochote kati ya hayo, ingawa alikuwa anaweza kabisa kufanya hivyo. Tabia ya mtu mwema, tabia ya mtu wa haki, tabia ya mtu wa Mungu, mtu wa mbinguni. Na huu ndio upekee wa Yesu anaouleta duniani, kwa sababu anapokuja Bwana wetu Yesu Kristo, si kwamba hakukuwepo waalimu wazuri kabisa katika Uyahudi, walikuwepo wengi, lakini upekee wake ni huu wa kuja miongoni mwa Wayahudi na kuanza kufundisha kinyume na tamaduni za Kiyahudi ambazo zilikuwa zinasisitiza utampenda raia mwenzako, utampenda mtu wa dini yako, huyo utampenda na utamtendea mema. Na falsafa zilizokuwa zinazunguka wakati huo za Kigiriki, Kirumi, zilizokuwa zimejengwa juu ya kanuni za kisasi, kwamba utatoa kama ulivyopokea. Umepigwa hapa, utapiga na wewe huku. Ikiwezekana unapiga hata viwili na zaidi, yani anayekuletea si kama vile amekupiga amewekeza, wewe unampa na faida, yani na viwili. Falsafa zilizokuwa zikitembea katika mazingira hayo wakati nyakati hizo zilikuwa hizo, kwamba upendo wako utauelekeza kwa mtu wa taifa lako, upendo wako utauelekeza kwa mtu wa dini yako, basi huyo ndio usimtendee mabaya, lakini wale wengine. Lakini pia vile unavyopokea ndivyo utakavyotoa. Ukipigwa na wewe piga, yani piga ni kupiga. Na katikati ya mazingira hayo Kristo anakuja na kufundisha mpende adui yako. Huyu Yesu pengine, unajua kuna watu walikuwa wanasema mambo mengine alijitakia mwenyewe. Hata walipomtesa na kumuua alikuwa amejitakia. Sasa wewe unakujaje mazingira ya watu na kuleta mambo ya namna hii? Hii habari haikuwa nzuri, haikuwa rahisi sana kwa watu wale. Lakini ndio ambao anataka na sisi tuijifunze. Yeye mwenyewe ameonyesha kwa mfano, hakuongea tu kwa maneno, ameishi maisha yake kwa namna hiyo. Na hata wale waliomfuata tunaojifunza kwao pia wamefanya hivyo. Miongoni mwa wale ambao walikuwepo kabisa katika kanisa la mwanzo, nakumbuka habari za huyu anaitwa Stefano, shahidi, ambaye anatembea kabisa katika zile nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Kama vile Yesu aliposema pale msalabani, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Stefano pia katika kufa kwake akipigwa mawe anasema, Baba usiwahesabie kosa hilo. Ndicho tunachoalikwa na sisi kufanya tunapoagizwa kuwapenda adui zetu na kuwaombea wale wote wanaotuchukia, wale wote wanaotuudhi. Msifu Yesu Kristo.